Karibu Tuzo Online.
Ndio tofauti ya Simba na Utopolo.
Naam.
Sisi wenyewe na Simba hatujafurahishwa na ushindi kabisa.
Hata mimi pia.
Yaani timu iko slow, haikimbii, magoli yalikuwa ni mengi. Why bao tatu? Hawa Geita. Sisi tumetia mabilioni na mabilioni ya hela. Tumesajili nje na ndani. Wachezaji ambao wana quality kubwa, MVP kwenye timu zao. Wamekuja hapa. Leo rafiki yangu anashinda bao tatu na Geita. Why bro? Mimi sijafurahi mimi. Mimi sijafurahi kabisa. Ndio maana nakwambia hata mechi ya Utopolo amenifunga kwa ajili ya sabu yangu ya kijinga. Mimi nimefungwa mwenyewe kwa kutaka mwenyewe. Sio kwa uwezo wake.
Ulimpa.
Kwa kutaka mwenyewe. Bro, unamtoa Kibu. Kibu alikuwa afanya yoyo Juma Abdul asipande. Ficha watu wote pale hawapandi. Kanuti alificha yule Mganda, akaficha yule Mpemba, akamficha yule Aziz Ki, akaficha yule Shua Boy, akawatia mfukoni wote Kanuti. Chama akaa yuko free. Anapiga pasi tu chama.
Imo.
No! Watu wanalia. Wamekaa pale Yanga kama wanaangalia picha za ex hivi.
Hawaelewi.
Hawaelewi. Hawaamini, hawaamini, hawaamini macho yao. Bro, mimi nalia pale uwanjani. Hao mtufungaje? Sabu. Na sabu sio mbaya. Sabu na beti bro. Nisikize mimi. Sabu na beti bana. Ndio leo tokea hapa leo. Bado viongozi mnanisikiliza, player wote mna Instagram mnasikiliza, mna YouTube, mmepoa uwanjani. Mmepoa. Mimi nataka Simba ile Simba yangu je. Safari. Hii hapa. Nipe hii hapa, hii hapa, hii hapa. Kamba moja.
Kama Arsenal, kama Arsenal, kama
Hapa, hapa, hii hapa, hii hapa, hii hapa, hii hapa, hii hapa safari. Rafiki yangu Simba anacheza kama yuko mazoezini. Kama mngapi leo? Kama tuko mazoezini. Bao tatu rafiki yangu. Kinyonge. Pesa ni nyingi tumeweka. Mabilioni.
Kwa namna ulivyoutazama mchezo, haudhani kwamba pengine ni kutokana na approach ya mechi kwamba Geita nao walikuwa wazuri?
Bro. Geita mzuri kwa sababu ya kwa Simba. Geita alikuwa wapi?
Ana
Bro, sisi tulikuwa huko Misri huko. Kwa manabii, wameka manabii huko. Geita alikuwa wapi? Bro, vipi unaongea vitu havieleweki kaka?
Na wenyewe watawauliza mlikuwa kwa manabii mkaja kufungwa na watu ambao walikuwa Kigamboni vipi?
Ndio hao watu hao wamepata bahati ambayo bahati yao waliopata sisi tumeumia.
ndio
Tumeumia. Sio ushindi huu. Leo ilikuwa wape salamu watu. Simba bro, ukikataa Simba umekataa maisha. Ushindi wa Simba watu wote wanafurahi. Simba ina mashabiki wengi Tanzania. No doubt bro. Sisi ushindi wa leo hatujaupenda kwa sababu gani? Timu iko slow. Timu yetu iko slow. Watu hawachezi, watu hawaachii, achia pasi mapema.
Simba
Tembea, kimbia, kunjua nafsi, achia mwenzio acheze.
leo kila mtu alikuwa ana
Furahi. Bro, Simba ina love. Sasa ile love hii jamii kwenye timu. Watu wacheni mpira. Bao tatu Simba. Leo kwa 8-7 hapa. Safari 7 hapa.
Nane?
5 kabisa.
Kuna timu za kusumbua sisi hapa.
Kwa Geita.
Geita kusumbua sisi hapa. Bro, tuna beki bora, tuna timu bora, tuna watu wazuri.
15.
Hapa rafiki yangu. Na timu bora bro. Na timu kubwa mimi. Na timu yangu maana sio ya kokota okota. Timu yangu sio uchaguzi. Hamna kura za maoni hapa. Huu mnyama bro. Mnyama anafanya yake. Mnyama anafanya yake.
Okay.
Mnyama anafanya. Baba tuko juu pale, baridi. Hamna koti huko. Wazee hamna koti huko.
Baridi imeanza.
Baridi imeanza bro. Leo tu ndugu yangu baridi.
Msimu umeanza na baridi.
Vijana vile sasa baba hivi. Hadi saa mnyama jamani Simba hii. Hadi leo tu.
Kwa mchezo wa leo, ni mchezaji gani wa Simba ambaye unasema leo amekuvutia zaidi au unaweza ukampa man of the match?
Bado tuna wakati mgumu sana. Kuanzia washabiki, benchi la ufundi hadi kocha. Nani aanze, nani asianze, nani acheze na huyu? Yaani bado kaka. Hali ni mbaya. Simba ina watu. Simba ina watu bro.
Umemshuhudia mzungu kwenye mechi yake nyingine leo.
Ya, mzungu mzungu nampenda sana.
Unamzungumzia?
Kwanza jinsi anavyokimbia, jinsi anavyochukua zile mipira. Sehemu baba bro, acha mwanangu. Bila kuwa mzungu msingeongea maneno. Jamani naomba mzungu mumlishe player wa Simba, mlisheni mzungu. Afu mtuachie sisi.
Hicho tu ndo kilichobaki.
Wamlishe mzungu, watu waachie sisi. Na mimi nataka mzungu wa mechi ijayo mzungu aanze.
Na Kagera.
Kama mzungu hajafunga ni kwamba ni tembo.
Kama
Mzungu hajawafunga ni kwamba ni tembo.
ngapi sasa?
Aanze.
Mzungu wa namna hatia hizi.
Mbili. Mbele ya Kagera Sugar.
Na goli lake moja mzungu atafunga ila hapa.
Kisigino hicho.
Mzungu. Ndo zake mimi namjua mzungu. Msebia yule. Niambie ndugu yangu.
Okay. Jana umetazama watani zako, performance umeiona na leo umetazama kikosi chako. Unadhani mtakapokutana tena, maana juzi tulifanya interview ukasema kwamba bado hatujamalizana.
Bifu lao na sisi na wenyewe alijaisha. Wale ni utopolo kama utopolo tu. Hata wafanyeje, hata wawe na nini, wana utopolo. Yaani wale ni uto tu.
Olingi.
Sawa ndugu yangu. Kwa sisi kama wana Simba leo kesho tunawataka. Leo kesho tunataka wale utopolo. Waje. Bifu lao na sisi alijaisha. Na ushindani jana mwana kule Arusha. Yaani embelu embelu. Tunashinda. Tunashinda. Sisi leo hapa baba utatu. Hatujafurahi kabisa. Pesa yetu, pesa yetu, 6 au 7.
Ngapi? Wewe unataka mtu afungwe ngapi?
Hamna 8. Tujafurahi. Kwa timu hii. Timu ya 4500 kwa timu ya mabilioni.
Wanashiriki kimataifa hao.
Sio sasa kuna timu hapo. Blasa.
Watatusaidia kweli kimataifa?
Blasa. La Simba.
Kama una
Simba inamfunga Al Ahly. Simba inauza mtu Al Ahly. Bro. Simba imemuuza Samatta. Bro. Wewe
Kawaida.
mnyama. Mnyama anafanya yake.
Ding, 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 ding.
Mnyama anafanya yake.
Poa bwana, shukrani.
Bwana sana, nashukuru sana bwana. Lakini ndugu yangu leo sijafurahi kabisa, sijafurahi kabisa, sijafurahi.
Sijafurahi?
Sijafurahi.
Hebu ngoja, labda Petit amefurahi bwana.
Wewe umefurahi?
Mkubwa.
Umefurahi?
Olingiko mona.